Hilo ndilo somo letu la leo, sababu za kuwekeza zaidi kwenye kutengeneza moyo. Haleluya.
Amen.
Au unaweza kusema sababu za kuwekeza zaidi kwenye matengenezo ya moyo. Haleluya.
Amen.
Kwa nini ni muhimu au ni sababu zipi haswa zinazotulazimisha au zinazotutaka tuwekeze zaidi kwenye matengenezo ya moyo? Kwanza tunaposema matengenezo, maana yake tunazungumzia maboresho. Unaweka sawa, unaweka vizuri, unatengeneza. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio maana ya matengenezo. Lakini pia tunaposema moyo, maana yake tunazungumzia wewe mwenyewe, nafsi yako. Unajua wakati mwingine pia tunapozungumza moyo, maana yake tunazungumzia nafsi. Haleluya. Mtu yule aliyoko ndani ambaye ndiye mwenye maamuzi. Mwili huu ni nyumba, mwili huu ni nyumba ya mtu, lakini mwili wenyewe sio mtu, ila mtu amejificha ndani ya nyumba inayoitwa mwili. Biblia inaita maskani ya muda ya roho zetu. Sasa kwa nini tunatakiwa kuwekeza zaidi? Watu wengi wamewekeza zaidi katika vitu mbalimbali, lakini nataka nikwambie kitu kimoja leo cha muhimu sana ambacho kitakusaidia. Hakuna kitu chochote duniani ambacho unaweza ukafanya uwekezaji wa aina yoyote au wa gharama yoyote ambacho kitu hicho kitakuwa na faida kama uwekezaji unaofanyika kwenye moyo. Uwekezaji unaofanyika kwenye moyo ni muhimu sana kuliko kuwekeza kwenye pesa, kuwekeza kwenye mali. Uwekezaji wa moyo ndio uwekezaji pekee ambao ni uwekezaji mzuri na wenye faida kuliko uwekezaji mwingine wa aina yoyote katika dunia hii. Tunaposema kuwekeza kwenye matengenezo ya moyo ni nini? Maana yake ni kwamba kufanya kila linalowezekana, lakini moyo utengemae. Unaweza ukaomba sana, kama moyo wako ni mbovu, maombi hayawezi kufanya chochote kile. Unaweza ukatoa sana mabilioni ya pesa, kama moyo wako ni mbovu, haitakuwa na maana. Lakini kama moyo wako hauko sawa, ni bure. Baada ya usawa wa moyo, baada ya uzuri wa moyo, baada ya ubora wa moyo, basi sasa na maombi yatakuwa bora, na sadaka itakuwa bora, na kila kitu kitakuwa kizuri, kwa sababu tayari moyo ni mzuri au moyo uko sawa mbele za nani? Za Bwana. Hivi ni kwa nini ni muhimu kuwekeza zaidi kwenye moyo? Nitakuonyesha ni kwa nini. Nitakuonyesha mambo kama mawili au matatu. Jambo la kwanza, ni muhimu kwa sababu Bwana anauangalia moyo. Ni muhimu kwa sababu Bwana anauangalia moyo. Tunapoangalia kile kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, naye akasema naam. Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Moyo.
Unaona eh? Kwa nini muhimu? Kwa sababu Bwana anauangalia moyo. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Sasa kama Bwana anauangalia moyo, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7, kama Bwana anauangalia moyo, unaweza ukaona ni muhimu kiasi gani kuwekeza. Nisikilize kwa makini, itakusaidia. Mahali ambapo Bwana anapaangalia, Bwana anapamonita, hapo sio mahali pa mchezo. Mahali ambapo macho ya Bwana ndipo yanapoangalia, hapo sio mahali pa kawaida. Hapo ndipo mahali pa kupathamini, pa kupajali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio mahali ambapo Bwana anaangalia. Bwana anafurahishwa na aina ya moyo fulani.
kuliko hata maombi, kuliko hata sadaka, kuliko dhabihu, kuliko chochote kile unachoweza kukifanya. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu haangalii nje kama wanadamu wanavyoangalia. Lakini kwa bahati mbaya leo watu wengi wamewekeza zaidi nje. Hata wewe hapo nikikuuliza, muda uliotumia kwa kujitengeneza unaweza kukuta ni muda mrefu sana.
Amen.
Unahangaika, lotion nzuri, krimu nzuri, mafuta mazuri, saluni nzuri, uso wako ukae vizuri, si mbaya, ni sawa, ila vya nje ni bora, lakini kwanza lazima tujipambe kwa mapambo ya ndani. Haleluya.
Amen.
Yawezekana hujachana moyo, hujachana hata nywele moyoni, lakini nje umechana nywele, lakini umewekeza zaidi nje. Umeenda saluni, umetokezea, umevaa na nguo nzuri, unafanya uwekezaji mkubwa kwa nje, ukifikiri kwamba Mungu anapokutembelea anatangulia kuangalia ngozi ya uso. Umekosea na umepotea sana. Mungu anamfundisha Nabii Samueli, anamwambia Samueli, mimi nimekutuma kwa nyumba ya Yese, nimejipatia mfalme. Samueli anafika pale, anaanza kuangalia watu ambao ni mahandsome. Anamwangalia kijana mkubwa Eliabu, alafu moyoni anasema, kwa shepu yake, kwa uzuri wake, kwa jinsi alivyotokezea, amekaa kama rais. Labda huyu anafaa kuwa nani? Rais. Labda huyu ndiye Bwana amemteua. Bwana akamwambia Samueli, usiangalie urefu wake wala kimo chake wala sura ya nje, maana Bwana, wanadamu huangalia nje, bali Bwana huutazama moyo. Bwana anauangalia moyo. Haangalii vile nahubiri, anaangalia moyo. Maana naweza nikahubiri kama malaika, lakini moyo wangu nina yangu moyoni. Yaani nina lengo langu lingine tofauti na wewe unavyofikiria. Yawezekana nikatoa sadaka, lakini nina lengo langu moyoni. Kwa hiyo Mungu anapoanza kumonita huwa haangalii yale tunayoyafanya kwa nje, anaangalia moyo. Ndugu zangu, uwekezaji wa moyo tumeusahau sana. Tumeacha mahali ambapo ndio jicho la Bwana linatazama. Tunawekeza zaidi mahali ambapo wanadamu wanatazama. Na ndio maana kila mahali ukipita, hata kama umependeza leo, umevaa vizuri, leo uko safi kweli kweli, yani leo umetokezea, lakini je, ndani ya moyo wako Mungu anaona umetokezea? Uwe mwangalifu sana. Yawezekana umetokezea kama Eliabu. Unajua Eliabu labda aliingia labda ndani, akapiga labda unajua masuti yake au yote, halafu akatokea labda unajua kwa muondoko fulani fulani. Samuel alipomwangalia akasema, yakini huyu ndiye Masihi wa Bwana. Bwana akamwambia, shh, mimi ni Mungu na uangalia moyo, siangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Wewe unamuona anafaa kwa nje, lakini mimi nikimwangalia ndani naona hafai. Kwa hiyo unaona sasa, sababu ya kwanza ni kwa sababu Bwana hutazama moyo. Ndugu zangu, hata kule makazini mwetu wakati mwingine tukijua kiongozi wa ngazi za juu leo anatutembelea ofisini, na tukijua atakapotutembelea atakagua vitengo fulani fulani, huwa tunawekeza zaidi vile vitengo vikae vizuri. Kwa nini? Sababu mkaguzi anapokuja ndo ataenda pale, sababu hapo ndo macho yake atafanya nini? Yataenda. Sasa inakuwaje kama mkaguzi anakuja kuja kukagua madarasa, alafu nyie mnaenda kwenda kupalilia migomba, na wakati yeye haendi migombani? Ndivyo jinsi tulivyo katika Bwana. Lazima tuwe na uwezo wa kujua kwamba Mungu anakagua maeneo yepi, na tukishagundua ni maeneo yepi ambayo Mungu huwa anayakagua, hayo maeneo huwa ndio yanatakiwa yaboreshwe. Tunaelewana vizuri wana wa Mungu?
Amen.
Pointi ya kwanza ni kwa sababu Bwana anaangalia. Ndugu zangu, Mungu si Mungu wa kawaida. Naomba nikukumbushe ili itakusaidia. Vigezo vya Mungu viko juu mno, viko juu sana, si vigezo vya kawaida. Yaani mpaka ukubalike kuna mchujo mzito sana. Rahisi sana kupata maksi kwa mwanadamu, Kwa mwanadamu ni rahisi sana, mbele ya rafiki, mbele ya mchungaji, mbele ya ndugu, mbele ya jirani, mbele ya mwana, mbele ya wanafunzi, mbele ya walimu, mbele ya bosi, mbele ya nani, ni rahisi mno, kwa sababu wanadamu si vipofu, unaweza tu hata ukajipendekeza. Lakini Mungu yeye ana macho makali. Unaona sadaka namna hii, kwanza anaipush, alafu anamulika moyo. Akiona moyo unafaa anachukua na sadaka, akiona moyo haufai anapiga pembeni. Moyo unaimba unarukaruka kabla ya kupokea sifa zako, kwanza anamulika moyo, anakwambia sifa kwanza pembeni, namulika. Akiona moyo una makando kando, anapiga pembeni, anakataa. Kwenye maandiko ya nabii anasema, ondoeni kelele zenu na vinanda na nyimbo zenu, sitaki kufanya nini? Mlishasoma hilo andiko? Kwa nini? Kinanda ina shida gani? Sauti ina shida gani? Shangwe kelele ina shida gani? Haina shida. Tatizo ni moyo wa mtu anayepeleka shangwe, ni moyo wa mtu anayepiga hicho kinanda, ni moyo wa mtu anayepuliza hilo tarumbeta, ni moyo wa mtu anayepiga hilo gitaa, ni moyo wa huyo mtu anayecheza. Hiyo ndio shida kubwa. Haleluya.
Amen.
Uwekezaji wako umeweka wapi? Na kutia moyo katika Bwana. Rudi kwenye njia kuu. Na kushauri kama mtumishi wa Mungu, ni heri ikitokea kutokueleweka na wanadamu, lakini Mungu anakuelewa. Kubali Mungu akuelewe.
Amen.
Uwekezaji wako, kuna wakati mwingine tunawekeza zaidi kwa nje, tunaongea sauti nyororo kwa unafiki, tunawekeza zaidi kwenye ulimi. Hebu angalieni ule mfano wa Farisayo na mtoza ushuru. Farisayo aliwekeza zaidi nje, hakujua ni maeneo gani wa Mungu anafanya nini, anamwilika. Kwa kwenda kapiga kifua, oh, kwa sababu mimi si kama watu wengine, nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka kwenye mapato yangu yote, natoa sadaka sana na vitu kama hivyo. Hakujua, alifikiri kwamba Mungu anakubali zaidi mifungo, anakubali zaidi sadaka, anakubali zaidi maombi. Sikiliza, hayo yote ni mazuri, lakini kwanza Mungu anaangalia zaidi moyo. Lakini huyu mtoza ushuru yeye alikuwa hafanyi sana hayo mambo, lakini aliwekeza zaidi kwenye moyo. Yaani alijua Mungu akimwangaliaga mtu kwanza anatafuta vitu gani? Moja, anatafuta unyenyekevu, anatafuta ibada ya roho na kweli. Sasa yeye huyu mtoza ushuru mwenye dhambi akawekeza zaidi hapo. Alipofika akanyenyekea kutoka kwenye roho yake, akamwambia Mungu, sistahili hata kuinua macho yangu juu mbinguni, sifai. Alijua kwamba daima yote huwa Mungu anawapenda wanyenyekevu, wanapata nini? Kibali. Kwa akawekeza zaidi hapo. Yesu anasemaje? Nawaambieni kweli, mtoza ushuru na dhambi zake alishuka nyumbani kwake, amepata kibali, amesamehewa, na wala sio yule nani? Farisayo. Ndugu zangu, ibada yako inaweza kukataliwa, sadaka inaweza kukataliwa. Naposema inakataliwa, sio rahisi sana leo wanadamu, kutokana na njaa kali wanadamu walizonazo, sio rahisi sana wanadamu mpelekee funguo ya gari akwambie rudi nao, Mungu ameikataa. Sio rahisi, ingawa bado wapo wachache wenye huo uwezo, lakini si wengi. Na yuko radhi aipokee, lakini anajua huyu bwana hata akifa haendi wapi? Mbinguni. Sio rahisi akwambia kwamba nashukuru kwa hii sadaka, hebu shika kwanza hizi pesa kwenye akaunti yako, katubie kwanza dhambi moja, mbili, tatu, ukishatubu uje na hii sadaka. Sio rahisi. Ataipokea, atakutia moyo, ili hali anajua moyoni mwake wewe umepata hasara, kwa sababu hiyo sadaka haijafika hata mbele za nani, wala Mungu haijui, wala Mungu yani Mungu hayupo kabisa.
Za Bwana.
Lakini sasa tumepewa pia Roho Mtakatifu ambaye yeye ndani yetu ndiye anayeitwa shahidi mwaminifu. Hana unafiki. Nyeupe anakuambia ni nyeupe. Mnakumbuka siku ile ya Suleiman? Suleiman alitoa sadaka nyingi, alitoa sadaka, maandiko yanasema kwamba alitoa sadaka 1000 za kuteketezwa. Lakini hapo kuna hizo sadaka zote, Mungu akaongea naye hapo hapo tu kirafiki, akamwambia nyumba hii ulionijengea itakuwa na maana sana kama mtaenda katika sheria zangu, lakini kama mkiniacha, hii nyumba nitaifanya kuwa kama mavi, nitaifanya kuwa kama kitu cha kuzomewa na mataifa yote, wala sintaithamini, na sadaka ulizonitolea wala hazitaweza kuwa na maana. Hebu fikiria, umempa mtu sadaka, kabla hajapokea anakueleza hayo maneno. Unajua kwamba Mungu ni Mungu wa namna gani? Mungu hana njaa. Yaani umetoa, wewe unafikiri kwamba labda atakupongeza, anakueleza hayo maneno mapema.
Akamwambia pamoja na haya yote, lakini ukiniacha nitawaacha milele, na nyumba hii ulionijengea nitaondoa mkono wangu juu yake, na itakuwepo ni kitu cha kuzomewa na mataifa yote. Suleiman alifikiri anataniwa na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Siku moja sasa akajaribu sumu kwa kuionja, akamwacha Mungu aliyemtokea, akajiolea wake anaowataka yeye, akafanya mambo makubwa makubwa ya ajabu, wakeze wakampotosha moyo. Maandiko anasema Mungu alianza kumwadhibu kwanza, Mungu akamuinulia maadui, Mungu akapambana naye. Haleluya, wana wa Mungu. Na mwisho wa siku ufalme kufanya nini?
Amen.
Ukararuka. Ndugu zangu, lazima tujue jinsi mahali pa kuwekeza zaidi. Fanya utafiti, na utafiti ni rahisi sana kujua. Huu utafiti sio wa gharama. Utafiti wa kujua huwa Mungu ni Mungu wa aina gani, anapenda nini, anachukia nini. Fanya huo utafiti, na utafiti wetu uko wazi. Biblia ukisoma unaweza ukaielewa vizuri. Utaona tu, utajua Kaini alifanya nini, moyo wake ukakataliwa. Abeli alifanya nini, akapata kibali. Utajua okay, Daudi alikuwaje, akakubalika moyo wake. Sauli alikuwaje, akakataliwa moyo wake. Utajua. Sasa ukishafahamu, unafanya investment kwa gharama zozote nimpendeze Bwana. Ni vizuri kuwekeza katika moyo, kwa sababu ya kwanza, pointi ya kwanza, Bwana ndipo anapopatazama. Haangalii maumbile, unene au wembamba, urefu au fupi. Kwa hiyo nimeshajua kwamba okay, Mungu wangu ni Mungu ambaye amekaa kwa namna ya kuangalia moyo zaidi. Natengeneza hapo, nawekeza hapo, najilinda hapo, najitakasa hapo, ninajibidiisha kuyafanya yale yote yanayomvutia Mungu na yanayompendeza Mungu. Tunaelewana watakatifu wa Bwana?
Amen.
Okay. Kwenye kila unalolifanya, fanya kwa shabaha nzuri ya moyo wako. Kwenye kila unalolifanya, fanya kwa shabaha nzuri ya moyo wako. Kwa sababu gani? Mungu hatoi thawabu kwa matendo tu mema. Hilo neno tu ni muhimu. Kwa matendo tu mema, bali Mungu anatoa thawabu kwa matendo mema yenye shabaha nzuri ya moyo. Bwana tusaidie sana. Nimekwambia vigezo vya Mungu viko juu mno. Na sasa acha nikwambie hivi, itakusaidia. Duniani hakuna mtu yoyote wenye uwezo wa kuwa na hichi kipimo cha moyo. Mtu yoyote duniani unaweza ukamdanganya na akadanganyika. Yoyote. Mungu pekee ndo mwenye uwezo wa kuweza kung'amua. Unapomsifu anaangalia, anaona huyu sifa yake. Hamaanishi anachokifanya. Anaweza kuangalia machozi akaona huyu analia sana, anapiga ukunga, lakini moyo wake haulii. Moyo wake haumaanishi, hayuko sawa, si mkweli. Kwa hiyo Bwana anapotazama moyo, kuna vitu anategemea kuviona. Anatamani aone ule uungu, ile kumpendeza. Anataka aone umaanishwaji ulio wa kweli, ulio dhahiri.
Amen.
Ndugu zangu, wekeza zaidi kwenye matengenezo ya moyo, na ili usipate hasara. Chochote unachotaka kukifanya au unachokifanya kwa wazo kwamba ni kwa ajili ya Mungu, hicho kitu fikiri mara mbili. Na unapomwendea huyo Mungu ujue kwamba ni Mungu ambaye hana upendeleo. Kwa hiyo ukikosea kanuni na vigezo, hata sita kukukataa, wala hata kuogopa, wala hata kufumbia macho, wala hana unafiki yeye. Hakuna kubagaini, ni kufuata tu nini? Utaratibu. Wakati mwingine huwa tunajifariji na kujitia moyo kwamba Mungu amenisikia, kumbe Mungu hajakusikia. Mungu ameona, kumbe Mungu hajaona. Mungu ameguswa, kumbe wala hajaguswa. Kwa nini? Kitu kimoja tu, alimulika moyo wako, akauona moyo wako hauko vizuri, akakukataa na jinsi ulivyo mzuri, na jinsi ulivyo msomi, na jinsi ulivyo mrembo, na jinsi unavyoonekana, na dhabihu yako kama Kaini, hivyo hivyo tu, na uwezo wako mzuri na urefu wako kama Sauli. Sauli alikuwa ni mtu mrefu sana, mzuri, mrefu, mkubwa, giant, ni uwezo mkubwa, alikuwa ni mtu wa tofauti, lakini moyo wake ulikuwa unakaukaidi. Mungu akasema, hii moyo hii, urefu yuko sawa, rangi ni mzuri, umbile ni sawa, uhodari ni sawa, ujasiri ni sawa, lakini moyo huu, huyu moyo tutagombana, asiwezi kwenda, hatupokeani. Huu moyo moyo, ngoja nitafute aina nyingine ya nini?
Ya moyo. Mungu hatafuti tajiri. Mungu hatafuti mweupe au mrefu au msomi. Mungu anatafuta moyo. Vyote ni rahisi kupata, lakini si rahisi kupata moyo. Mungu atusaidie sana wana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nikitangaza hapo kwamba jamani nataka labda watu 1000 wenye moyo wa aina fulani, inaweza ikaniwia vigumu sana kupata. Lakini nikisema nataka wasomi 1000 nitawapata. Wenye uzoefu fulani 1000 ni rahisi. Weupe 1000 ni rahisi. Wenye degree ngapi 1000 naweza kuwapata. Kila kitu ni rahisi, lakini moyo, na hapo ndipo ambapo pamekuwa ni pagumu. Tunaona katika Biblia wafalme wengine walikataliwa, manabii wengine walikataliwa, watumishi wengine walikataliwa, wanaziri wengine walikataliwa, lakini tatizo lao kubwa, ugomvi wao mkubwa ulikuwa ni mioyo yao na Mungu. Haleluya.
Amen.
Wekeza zaidi, tengeneza, jikague mara nyingi, chunguza mara nyingi, pambana na madhaifu ya moyoni kwa gharama kubwa zaidi. Kataa kujihesabia haki, jione wewe ni mchafu daima, kwa hiyo una haja kila siku ya kutakaswa. Jione wewe huwezi daima, kwa hiyo kila siku una haja ya kuwezeshwa na Bwana. Jione kila siku hujafika, kwa hiyo una haja ya kushikwa mkono, kufikishwa na Bwana. Moyo wako ukoje mbele za Bwana? Unawekeza zaidi kwenye kumwimbia Bwana? Ni vizuri. Je, nawekeza zaidi kwenye kukuhubiria wewe na kukuombea na kukufungua na kukufanya hivi na vile na vile na vile na vile? Ni vizuri. Lakini je, hayo yanatakiwa yawe namba ngapi?
Mbili.
Kwa sababu gani? Inawezekana hata siku moja ukasema Bwana, Bwana, nilifanya unabii, nilihubiri, nilitoa pepo, nilikuwa hivi na vile, niliimba. Lakini Bwana atakwambia uliyafanya hayo, lakini moyo wako, ulitoa pepo, ulifanya unabii na ikatimia, lakini moyo wako, moyo wako. Utumishi unatakiwa uwe namba ngapi?
Mbili.
Mungu kwanza na moyo wako. Utumishi namba 2. Maana yake ni kwamba uhusiano wako na Mungu katika moyo wako una nguvu hata kuliko ule utumishi. Haleluya, wana wa Mungu. Mungu anaangalia nini?
Moyo.
Rudia mstari kabla sijahama kwenye hiyo point. Rudia nyuma yangu. Hebu sema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake
wala urefu wa kimo chake,
wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili na la mwisho tumalizie. Kwa nini ni muhimu zaidi kuwekeza katika moyo? Kwa sababu moyo unaamua matokeo. Moyo unaamua matokeo. Pointi ya pili na ya mwisho. Kwa nini ni muhimu zaidi kuwekeza kwenye moyo? Kwa sababu moyo unaamua matokeo. Tunaposema matokeo tunamaanisha nini? Tunaposema matokeo, matokeo ni kama stahili. Moyo unaamua matokeo. Moyo unaamua haki. Moyo unaamua nini kiwe, au mtu huyu awe wapi, au nini kimpate. Ni hivi, unapoenda mbele za Bwana kuomba jambo lolote, Mungu anaangalia maisha yako. Mtu huyu na moyo wake hivi ulivyo, tukimpa utajiri atakuwaje? Anaomba utajiri, moyo wako unavutwa. Sasa huyu mtu anaomba utajiri, tukimpa utajiri according to, kwa mujibu kwa moyo huu jinsi ulivyo sasa hivi anapoomba, so unatupiwa tu kama sadaka lawe. Hapana. Mtu huyu anaomba ndoa, anaomba mume, kwa hivi na huu moyo alionao, tukimpa huyu mume inakuwaje? Moyo wako unaamua nini?
Matokeo.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Labda mwingine unaombea uchumi wako, Mungu nibariki ili nikutumikie. Huo moyo unakuja mbele za Mungu. Unapoanza kwenda kuomba, mwambie Bwana, chunguza moyo wangu, kama kuna kikwazo cha hichi ninachokiomba, ondoa njia iletao majuto ndani yangu. Sasa unaomba Mungu nibariki ili niweze kukutumikia.
Mungu anakuangalia kwamba hapo penyewe ulipo umeshabarikiwa kwa kiwango fulani kidogo au kikubwa, lakini humtumikii Mungu. Nyota njema huanza kuonekana
Asubuhi.
kwenye biashara yako yenyewe ya mitumba, umeshindwa kumtumikia Bwana. Kwenye kibanda chako chenyewe umeshindwa kumtumikia Bwana. Ndio hivyo ibadani wala huendi, ni wewe na kibanda, kibanda na wewe. Huna muda wa kuomba, haupo karibu na Mungu, Bible hauisomi Biblia, alafu unapiga yowe, Mungu nibariki nikutumikie. Kwa njia gani? Wewe leo ubarikiwe, labda wewe labda na mashule Dar es Salaam, Mbeya, labda makampuni, si ndio utakufa kabisa. Sasa unapofanikiwa moyo wako kuweka sawa, maana ni kwamba Mungu hana kipingamizi na wewe. Na ukumbuke hii kwamba Mungu hayupo kinyume na mafanikio yako. Mungu hana wivu na wewe. Ukitawala, ukimiliki, ukiwa nani, yani hana shida. Lakini ugomvi wake mkubwa moyo. Mungu atusaidie sana wana.
Amen.
Unanielewa eh? Hiyo ni sababu ya ngapi?
Amen. Ya pili.
Inasemaje? Ni kwa sababu moyo unaamua nini?
Matokeo.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Oh, ninakupenda, ninakupenda,
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
una moyo wangu,
Na moyo wangu.
wangu,
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
na Ni ajabu tu kwamba kuna vyuo vingi vikuu duniani, lakini hakuna chuo cha moyo. Chuo cha moyo ni Mungu peke yake. Yeye ndiye anayeweza kugusa moyo wako na akautengeneza vile anavyotaka yeye mwenyewe. Ila ni jukumu langu na wewe kwenda mbele za Bwana. Omba Mungu aponye nafsi yako. Omba Mungu aponye na moyo wako. Wengine ni roho ya hofu inawazuia. Wengine ni roho ya ukaidi inawazuia. Mwambie Bwana, kuna vitu vinanizuia nisikuone, ninaomba unisaidie.